16 years to 25 years wanapata hapo hivyo.
Wanahukumiwa kifungo, kifo.
Yani wamehukumiwa, yani kwamba kwenye mchakato unaosemekana ni kwamba walitaka ku overthrow the government of Congo na walikuwa na kiongozi, unaona, Malanga pale, ambaye pia alishawahi kuwa mkuu wa majeshi huko. Sasa baada ya kuretire, unajua vitu kama hivyo huwa vinatokea kwenye movie, lakini sasa hivi vimetokea kweli sasa.
Mtokea lazima kabisa, kabisa.
Sasa wakapewa kile ki nini kile ki hiyo hukumu, I mean, vitu kama hivyo. Watu vijana kama wale wapo Panyarodi Tanzania huko huku, ukija Mombasa na mbwa wakali kwanza, vitu kama hivyo.
Wako
Ukija Nairobi sijui mbogi nini, mbogi mbogi hizo mbogi mbogi.
wanatumika kwa hizo
Yani wanaumiza kweli kwanza, yani wakikuta njiani hawakusamehei, yani hawakuachi salama. Ukikataa kidogo na wanamalizana na wewe.
Wanamalizana na wewe mapanga,
Sasa hukumu waliopewa ni kunyongwa, yani kile kimovie kabisa ili kushutiwa.
atakayepatikana
Sasa tayari washapigwa, washauliwa.
ashapigwa tayari.
Sasa mjadala unaoendelea mtandaoni ni kuhusiana na watu wengine wanasema kwamba it is not okay, wengine wanasema it is okay kwa sababu umeua na utakufa kwa upanga, vitu kama hivyo. Labda comment yako ni gani?
Unajua kila kosa liko na adhabu yake. Kila kosa kuna adhabu yake, na adhabu zingine ni za Mungu, si za binadamu. Lakini tofauti kubwa sana ni kuwa sisi watu siku hizi ama binadamu siku hizi ni tofauti kabisa. Wao mara nyingi wanaweza chukua adhabu zao wenyewe, wanaweza jiamulia adhabu zao wenyewe kulingana na uzito wa lile kosa ambalo umefanya.
Kweli.
Unaona? Huyo msemo wa kusema ukiua kwa upanga pia utauliwa kwa upanga. Huu ni msemo tu.
Aha.
Haimaanishi ufanye into reality, unaelewa? Si ati wewe umenikata bahati mbaya pengine, unaona? Haimaanishi pia ukatwe.
Ile.
Pengine umeniua lakini pengine haukukusudia, ulidhani pengine kuniumiza lakini huko unakusudia uniue, unaona? So haimaanishi pia wewe ufanye nini, uuliwe kwa upanga, unaona? Sasa mimi ni kibinafsi, mimi naweza sema kama kungekuwa na adhabu zingine zaidi ama nzuri zaidi ambazo zitawafanya watu wabadilike, kwa sababu kuwaua hujamsaidia mtu, unaona? Hata kama amekiuka hizo mitikati ama amefanya mambo kama hayo ya mauaji, ameua watu, unaelewa? Wengine wanafanya mambo kama hayo si wakiwa kwa sensi zao kamili, unaelewa?
All right.
Wanatumia, kuna madawa fulani huko ambayo sasa akifanya hizo vitu anafanya sio yeye, hayuko sober, unaona? So sasa tena anafurahia akifanya kitu kama hicho.
Sure.
Ni zile vitu zenye ametumia ama zile vitu amepewa ama zile vitu amefanyiwa na pengine pesa na ile mambo yao ndo anapata.
Okay.
So kama kuna njia nzuri zaidi ya hiyo wanafanya ya kuwaua, unaona?
I get you. Uh-huh.
Kama iko ama inaweza tokea, mimi binafsi ningeshauri ama mimi ningesema, unaona? Wakiwashika ama sasa vile wamewashika, basi wapatie adhabu tofauti, unaelewa? Yenye itafanya itakuwa funzo mpaka watu wengine mbali na kuona.
Washapigwa baba, washamadwa.
Sasa najua shamadwa, si ndio? Lakini kuna wenye bado hawajamadwa, pengine karibia watashikwa, si ndio?
Yeah, kuna wenye hao bado. Eh.
Sasa wengine, unaelewa? Kama hata washaenda sawa, Mwenyezi Mungu awaweke mahali pema peponi, lakini wale wenye watashikwa je, unaelewa? Je, wana deserve adhabu kama hiyo? Kama kuna adhabu nyingine yenye at least inaweza wasaidia na kufanya wengine wasiingie kwa vikundi kama hivyo, inaweza kuwa bora zaidi kuliko kuwakamata na kuwaua.
Sure.
Yeah. Na pia wale wenye wako na uwezo, unajua sababu kama hawa hawana uwezo, vijana kama hawa wanatumika na watu wenye wako na uwezo, wale mabwenyenye, si unaelewa?
Story. Yeah. Exactly. Yeah, exactly.
Mabwenyenye wako watu wenye wanapatia pesa ama wanawatuma kufanya, nitakupatia 10,000, nitakupatia 1,000, ni nini, ufanye vitu kama hizo.
Sure.
So pia hao nao unaona, waangalie root cause ya vijana, nani anawafanya, nani anawafanya hizo, who is funding them, unaona?
Who is funding?
Lazima kuna mtu behind mwenye anafanya hizo vitu zote. Hawana uwezo wa kufanya hizo vitu zote. Wanajua kuna mtu mwenye unaelewa, kuna mtu yuko nyuma yao. So kwanza washike. Wakishika hao wengine pia kama ni kuwafinya wafinye, waulize nani mwenye unaelewa, na washike mtu pia naye ndo wajaribu kuzuia wengine pia kutoingia kwa hivyo vikundi kama hivyo. Yeah.
But the story ambayo inaleta hisia hapa kwa hii story yao ni kwamba ni namna ambavyo jamaa walivyotolewa pale kizuizini, wanachukuliwa mavideo, hizo scenes zinaonekana, video zinaonekana, wanakuja yani nakuelezea kutokea mwanzo, yani kwamba walikuwa wamezuiliwa, si ndio?
Vile wanauliwa.
Jela. Sasa ndo sasa ule jamaa aliingia madarakani akasema bana, tuanzishe movement ya kwamba tunamaliza hili kundi la uhalifu. Unaona bana, sijui I think inaitwa Kuluna, vitu kama hivyo. Sasa kinachosikitisha zaidi na kinaleta hisia mtandaoni ni jinsi ambavyo wanaletwa mahali, wanachukuliwa video na ambao sasa wanajua wazi kwamba wanaenda kuuliwa. Alafu tena video zinaenda mtandaoni, hawa watu wanaenda kuuliwa, wanapandishwa ndege, wanapelekwa sehemu ambazo hawazijui, sehemu za mbali. Wanachukuliwa video kabisa mpaka wanafika pale mpango kwenye line, video imechukuliwa. Yaani wanajua wazi kwamba wanaenda kuuliwa.
Kabisa wakuuliwa.
Wananchi wa Kongo pia wanajua kwamba hawa watu wanauliwa, vitu kama hivyo. Hasa hicho ndio kitu ambacho kinaleta hisia zaidi.
Kabisa.
Tofauti na vile ambavyo ufanye kusikia tu kwa news kwamba kundi fulani wamehukumiwa kifungo wamehukumiwa hukumu ya kunyongwa ama kuuliwa, vitu kama hivyo, mpaka mfanye kusikia hakuna videos, hakuna nini.
Linafanya hivi.
At least naweza sema kwamba okay, walikuwa na sawa, wamepewa hukumu, but wewe unaona from the start kwamba watu wanauliwa, wanalia kabisa, ni tusameheni, lakini serikali haisikii chochote. Hicho ndio kitu ambacho kinaumiza zaidi. Labda comment yako ni gani kuona kwamba serikali hiyo yao huko amri wametoa, watu wanauliwa, wanajijua kwamba yani kwa hiyo situation watu wanaona. Wewe unazungumziaje?
Huu ni unyama. Huu ni unyama kabisa, sio binadamu. Kwa sababu kama unajua enda uwa mtu kabisa, halafu pako unaonyesha kabisa, unawarekodi, unaona?
Unawarekodi bana mpaka majeneza mwisho, yani full process yani.
Majeneza, unaona? Sasa madhumuni wewe ama nia yako wewe ya kuwa rekodi ni gani?
Media wako pale bro, media wako pale.
Huo ni unyama kabisa, unaona? Huo ni unyama, sio kitu kizuri. Hata kama adhabu yao ni hiyo ya kuuliwa, basi mbona warekodi? Nende waue huko chini chini, kama kufanyia nini, mazishi ama hiki vitu zote, lakini usiende to an extent urecord vitu ziende viral kila mahali, kwa media watu wanaona, na leo unajenga hisia tofauti kabisa na kusababisha paka magonjwa. Mtu anaweza pata ma depression na vitu kama hizo. Kuna wenye hawezi ona mambo kama hayo yakielekea, unaona, unaweza kumpatia magonjwa mtu.
Exactly.
So hata kama hiyo ndio adhabu yao, unaelewa, lakini hiyo ya kurekod na kuweka mitandao, unaona, na kuonyesha kabisa kutoka mwanzo vile umewashika mpaka huko makaburi, mara sanduku zao vile utaweka, unawaua, unawanyonga, vitu kama hizo.
Bana.
Huu ni unyama, sio binadamu kabisa, kwa sababu mwisho wa siku utabaki kuwa binadamu, na kuna zile njia nzuri zenye unaweza wapatia adhabu yao.
Okay.
Sawa, adhabu hiyo moja yao ya kuuliwa pia ni adhabu kulingana na matendo yao, si ndio? Na vile wamefanya pengine, lakini mbona uonyeshe? Mbona uonyeshe kabisa?
Hapo sasa.
Unaona? Kuna wenye hata hawafai kuona mambo kama hayo yakitukia, unaelewa? Na pia nilivyojua once ukiweka vitu kwa mitandao zitabaki pale pale. So zina affect generation to generation, unaona?
To generation, exactly.
Unaona? So wewe una cause more harm kwa watu bila wewe kujua. Unaona? Ni heri mtu asikie tu, kuna kikosi fulani huko mahali fulani kilishikwa, si ndio? Wakauliwa kwa sababu walikuwa wamefanya, walikuwa pengine wamekiuka ama wamegeuza serikali, vitu kama hizo, unaelewa? Waka adhabu ya kuuliwa, lakini wasijionee kwa macho. Macho kuona ni tofauti kabisa, yako na uzito tofauti na kusikia, unaona?
Yeah.
So ni heri basi hata kama watawaua, lakini wasionyeshe, wasirekodi basi. Wacha wafanyie unyama, wafanyie vitu zao, kwa sababu wao ndio wako pengine responsible kwa hizo vitu kama hizo, lakini wasionyeshe, ili pia wajali hisia za watu wengine, unaelewa?
Yeah. Sure.
Hisia za watu wengine, generation to generation watazaliwa, sababu zitabaki pale pale, utakuona search, unaangalia, unapata paka unashinda.
Basi hata familia labda tuseme kuna kijana mmoja alikuwa ana trend hapo, yani vile ambavyo analia sasa anaenda kuuliwa. Tuseme pengine ana ndugu zake, dadake, kakake, mamake mzazi, wataishi kuwa na zile video.
Kabisa.
Jamaa washamzika, but kuna zile video. Huyu mwanangu yuko mzima, yuaenda ndo huyu ampigwa risasi and dead. Niko naye video. Wewe unaona itakuwaje yani?
Na unajua hata mbali na kuisha ile video, wanajenga hisia tofauti, unaelewa? Jenga hisia tofauti na pia hasira. Unajua atakuwa na ile hasira, ndugu yangu aliuliwa. Unaona? Ndugu yangu aliuliwa. Kila saa kumbuka ndugu yake anajua aliuliwa na bado ako na hiyo, unaona? Ako na hiyo evidence kabisa ka video kake, unaona?
Hii hapa.
So unaweza pata mtu kama huyo, unaelewa? Binadamu ni tofauti. Unaona? Pengine mtu kama mimi nikiona kitu kama hiyo nitakuwa nayo hasira. Unaona? Naweza kukosana na mtu, unaelewa? Alafu reaction yangu ya, ama nimekosa mtu kidogo tu, watu hukosana, lakini unafanya unajipata unafanya kama ni kumwadhibu na mwadhibu ile si ya kawaida. Kwa sababu gani?
Right.
Wewe uko na zile hasira za, unaelewa? Sijui kama unanipata hapo.
Nakupata kabisa.
Uko na zile hasira, brother yangu aliuliwa, unaona? So unamwadhibu kama yeye ndo aliua brother, unaona? Sasa unaona wewe ule mwenye alimuua na akaweka kwa mtandao ndo amefanya huyo mtu amejenga hizo hasira mbaya ama fikra mbaya ama hisia mbaya za kufanya vitu ambazo si za kawaida, na pia zinaharibu pia familia, unaona?
Yeah.
Kwa sababu kama hayo ukiuliwa kwa familia kuna kasumba nyingi tofauti tofauti, si unaelewa? Inaweza kuwa inafuata tu hiyo ni kwa familia pole pole hivi.
Ni kweli.
So sio vizuri. Unaona? Mimi saizi sio vizuri kabisa, haifurahishi hata kwa macho ya binadamu kamili, haifurahishi kabisa. Unaona? Inaharibu kabisa watu na inaumiza watu zaidi. Yeah.
Sawa bana. Lewis Baraka, labda ujumbe wako wa mwisho kwa watazamaji wako, mafans wako ambao wanakujua, lakini pia kwa wale ambao pengine hawajakufahamu kidogo, mwambie chochote kitu tuondoke mzee.
Mimi sina zaidi ya kuambia, sina cha kuambia zaidi ya kuwabariki. Unaona? Sina cha kuambia zaidi ya kuwabariki. Kuwabariki kwa njia, kwa nyimbo zangu ambazo ziko mitandao yote ya kijamii, unaona? Ndio wapate baraka zangu, wanaweza kimbia pale kwa mitandao, Ili wanisupport pia mimi. Mtandao yangu yote ya kijamii, Lewis Baraka YouTube channel, Lewis Baraka Twitter, Lewis Baraka Facebook, Lewis Baraka Spotify, Lewis Baraka Mdundo, Lewis Baraka Deezer, yani all those digital platforms zote nyimbo zangu ziko pale. Kazi yao tu ni kusearch Lewis Baraka, nyimbo zinakuja. You like, subscribe and share. We share the gospel. The gospel started with only 12 disciples, ndio? But ikatufikia paka sisi. Unaona? So pia ni jukumu lao, majukumu letu sisi pia to share. Unaona? Wimbo wangu akishare na watu wawili, watu watatu, hivyo ndio naendelea kubariki watu wengine. So mimi ningeomba sana support yao, wanisaidie. Mimi pia bado nainukia na bado na grow. Na nita grow through their support, si ndio? Na kabisa na blessings zao.